Right. Of course I go by the name Onyongolo Comedian Mtoto Mluya. Ha. Na hapa ndio Wendy's Sea View Resort tumefika. Majaoni. Mombasa Pulse Night it's about to go down. Nawaambiaje wa Kenya, hii ndio rende imejaa ndani ya nyumba na kuambia tunawakilisha, tunateza kuteza. Weekend imefika tarehe 26 Oktoba. Sitaongea mengi before niende sana. Before muone magari vile itapaki na watoto wazuri wakikuja kucheza hapa. Sijui nianze na nani papa, si tukaribishieko watu.
Yeah, hey yo my people. They call me MC Hash 254 kutoka Mombasani. I want to welcome all you to the show. Fanya hivi, ni rahisi. Just buy your ticket today, tell a friend to tell a friend. Itakuwa hatari hiyo siku. Beba manzi yako, beba mpoa, kuja tu enjoy. Thank you.
Na watu wa Nairobi, huyu mtu anakuanga zingo. Nataka mumtoe soko. Unaona venye sura yako mzuri tu kama maziwa. Ukienda uongeze tu kumsafisha tu mzuri tu, anageuka mahali safi. Haina haja, of course tunaenda kidogo na tuko na masponsa wetu wenye wanafanya hii show yetu inaonekana ni show Mombasa Pulse Night. Kanateza kuteza. Ah! Naliaka. Oh, huyo sio Naliaka. Madam siwaambieko kitu.
So karibuni sana. Karibuni sana. Najulikana kama Kalin Store. Tunadili na kuuza nguo sana sana za madem, specifically online, na nawakaribisha kwa Mombasa Pulse Night. Njooni tutese.
Yes. Ah, ni moto zaidi. Kalini Stores, eh? Hiyo inapatikana Mombasa, lakini ukitaka nguo huko Kilifi, huko Kwale, huko Lamu, huko wapi tunaleta. We order tu online.
Yeah.
Tafuta tu hiyo store tunakuletea. Tuna deliver kila mahali. So guys, before usikie sijui oh Kushman atakuja, oh Ebola mkuu atakuja, Odiero Jamjengo mtoto kutoka Lakeside, eh? Tuko na Lensa Nyasuba, tuko na Mwanzele kutoka Sultana. Ah, na wasanii wengi wakubwa hapa Coast kwetu, tuko na Momox na tuko na Nurulini. Katoto hapa kwenu kanawakilisha nyumbani na wengineo zaidi. Of course tunaenda one on one kwa msanii ambaye atawakilisha wenzake. Awakilishe tu sasa, awaambie yeye ni nani. Brate, si wakunywe basi.
Ati wewe ndo mama toto toto, uko moto, umemshinda mpaka mama yangu mdogo, nikupe pipi unipe nyonyo. Hiyo what's up, it's your boy Momox. Kama mnavyonijua mimi waga ikifika sehemu yangu ya kufanya kazi yangu wala mimi siwaangushi. So guys, tarehe 26 tutakuwepo sehemu ambayo inaitwa Wendy's View Resort, tutakuwa tunatisha, tutaimba sana mpaka asubuhi kuanzia saa 12. Yaani wewe kama una gari, kama unakuja na bodaboda, kama unakuja na usafiri wowote, yani unajua sehemu ya kupaki iko, vinywaji vipo, ukifika utaenjoy, tutaimba. Eh bwana.
Hey, na nakwambia nimebeba watoto wako na sura ya maziwa. Hata mimi mniangalie tu haraka na mtoe macho, niko mahali. Sisi ni mali of course. Ah, all the ways from Mombasa na tunaenda Lakeside. Ah, Lake Victoria. Wale watu hawaogopi pesa. Wale watu wa V8 Range Rover. Mheshimiwa, waambie kitu. Ah!
Vipi vipi watu wa Mombasa, tunawaambia hivi.
Yeah. Songa karibu na microphone.
Okay, tunasema hivi, mimi naongoja tarehe 26 tukutane at Wendy's Sea View Resort pale Majaoni Shanzu, tuchape sherehe venye inafaa, si ndio? Eba manzi yako kwa Range Rover, kama huna utagongewa.
Unajua anadili na finance. Huyu anadilingi na pesa. Unajua watu wa pesa wananga story mingi. Yeye anakusia tu kidogo na anawacha, anangoja tarehe. Usiku wa manane. Usiku wa manane. All the ways from Coast. Mtoto wa Kimijikenda mzuri tu. Ah, tunangoja nini? Sura ni ya home. Kama mama waambieko kitu. Ai.
Hi, hi my people, this is your girl Nuru Line. Na wakazi wote wa Majaoni, msichana wenu amewaandalia tamasha kubwa. Mnakuja hapa Wendy's Resort, na kwa nini ukose? Mahali ni hapa hapa Wendy's Resort, na siku ni Jumamosi hii. Karibu sana.
Sema usiku wa manane.
Ha, usiku wa manane.
Hatari. Of course, wanasema sherehe ikiandaliwa lazima kuna wale ambao wameandaa. Na Mluya akienda mahali kitu inakuanga first priority ni mulo.
Wenye Wendy's wametuandalia nini? Wako na nini yenye inaweza fanya mtoto Mluhya akakaa pale mpaka asubuhi ama kapila ingine ile hii? Yes, madam, tuambie mumetuandalia nini kama nyinyi Wendy's. Tuko Wendy's.
Tuko na vinywaji tofauti tofauti, tupo na sehemu ya pool, tupo na sehemu ya kujipumzisha, kuna wifi bure, hautalipishwa chochote.
Yes. Yes.
Mnakaribishwa sana. Kwa hiyo siku ya tarehe 26 tupo hapo kwa ajili ya kuwahudumia nyinyi. Kila mmoja ajaribu asikose, tutaanguka nalo.
Yes. Tunaanguka nayo paka che. Of course tickets yako kama unataka kuipata ticket, kama umepatana na hii poster mahali popote Mombasa Pulse Night, ticket ya regular inaenda na shilingi 300. Regular ni shilingi 300. Watu ambao hawana kitambi kama mimi, unajikakamua tu unasema wacha nianguke na hii. Comrades, comrades power.
Power.
Yes, pale wataanguka na shilingi 200, alafu place imejificha mwane. Kama uko na mupapa, kama uko na mumama, mukuje, hautapatikana na serikali. Hapa tumejificha. Comrade, tunaenda na shilingi 200, alafu wale walibarikiwa na katumbo kidogo, wale wako na kitambi like my brother from Lakeside, sitaki nimwangalie, mtamjua. Unakuja na shilingi 1000, tumekutengea mahali pako special, tumekutengea kamulo fulani na kinywaji fulani. Ile kinywaji unashikanga na iko na miguu, iko na mguu mmoja ile glass. VIP is only 1000 shillings. Tupatane Shanzu Majaoni, tarehe ni tarehe 26 this October, I mean next week Saturday. Leo naongea hivi ni tarehe 19, next ni tarehe 26, next weekend. Si mukuje tuchangamuke basi. Kwa pamoja tunasema tunawakaribisha kwa show gani?
Mombasa Pulse.
Mombasa Pulse Night.
Bado. Kwa pamoja tunakaribisha kwa show gani?
Mombasa Pulse Night.
Mombasa Pulse Night.
Usikose. Keep it locked. Boom.